Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ikiwa dunia inaendelea na harakati za kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar kwa kushirikiana na UN Women Tanzania wamefanya kongamano maalum lililowashirikisha wadau sekta tofauti pamoja na wanafunzi ili kuelezea na kujadili jinsi suala la udhalilishaji linavyoikabili dunia. Akizungumza katika kongamano hilo, ikiwa ni katika siku 16 za kupambana na ukatili wa vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto, Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Abdullah Hussein Kombo amesema vitendo vya udhalilishaji bado ni changamoto katika visiwa vya Zanzibar, ambapo zaidi ya vitendo 1000 vya udhalilishaji vimeripotiwa kwa kipindi cha mwezi wa kwanza hadi wa 10 mwaka 2021.
Maadhimisho yetu haya ni kama maadhimisho mengine ambayo huambatana na ujumbe wa kimataifa, ambapo kwa kila nchi hutafsiri kutokana na mazingira yao walionayo. Kwa mwaka huu ujumbe wa kimataifa unasema kwamba Orange the World, End Violence Against Women Now. Kwa tafsiri yetu ambayo kwa mujibu wa mazingira yetu, ujumbe wetu wa leo au wa kongamano hili ni tuimarishe amani Zanzibar, tumalize vitendo vya ukatili na udhalilishaji sasa. Kauli mbiu hii ni muhimu sana katika kupunguza na kumaliza vitendo vya ukatili na udhalilishaji ili kuleta amani Zanzibar, kwani kukosekana kwa amani hakuna maendeleo visiwani mwetu. Hivyo tutambue kuwa amani huleta umoja, mashirikiano, mapenzi na ndiyo msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu washiriki, vitendo vya ukatili na udhalilishaji bado ni changamoto kubwa katika nchi yetu. Kwa mujibu wa takwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali zinaonyesha kuwa vitendo hivi vimekuwa vikitokea katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Kwa kipindi cha Januari hadi Oktoba 2021, jumla ya matukio ya ukatili wa udhalilishaji wa kijinsia ni 1035, wanawake wakiwa 139 na watoto 896. Matukio hayo yameripotiwa ambapo wilaya ya Magharibi A Unguja imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ukilinganisha na wilaya nyingine ambayo ni matokeo 260. Ikifuatia na wilaya ya Magharibi B Unguja matokeo 159 na wilaya ya Mjini matokeo 143. Matukio haya yanajumuisha kubakwa 522, kulawitiwa 150, kuingiliwa kinyume na maumbile ni 65, kutorosha 87, shambulio la aibu 97 na shambulio ni 114. Takwimu za vijana wenyewe wenye umri wa miaka 15 mpaka 17 zinaonyesha kuwa ni idadi kubwa zaidi ukilinganisha na umri wa miaka mingine ambayo ni matukio 466. Na hizi ni zile ambazo zimeripotiwa katika vituo vya polisi tu. Kuna matukio mengi ambayo hayajaripotiwa katika vituo vya polisi.
Aidha, waziri amesema sababu ya kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji nchini kumesababishwa na kuporomoka kwa maadili, ikiwa ni athari ya utandawazi kwa kuiga utamaduni wa nchi nyingine sambamba na utumiaji wa mitandao ya kijamii.
Ndugu zangu washiriki, Mmong'onyoko huu wa maadili ulioathiri kwa vijana huchangia kwa namna moja au nyingine kuongezeka kwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia hapa nchini, ambapo hayo ni matokeo ya athari ya utandawazi wa maendeleo ya teknolojia yetu. Vijana mmekuwa ni watu wa kujifundisha na maisha ya watu wa nchi nyingine. Mfano, mnaiga namna ya mavazi, ambapo mavazi mengi ya nyakati hizi ni mavazi yasiyo stara, ambapo hupelekea kutokea na vitendo kama hivi. Kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa pia na changamoto kubwa kwa vijana. Mmekuwa mkitumia muda mwingi kuperuzi mitandao, kuangalia picha za video za ngono na kufuatia habari za wasanii ambazo nyinyi vijana haziwahusu. Hivi sasa tumekuwa tukishuhudia wimbi kubwa la vijana kujirekodi picha chafu na kuzirusha kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo si maadili ya Wazanzibari. Ndugu washiriki, niwakumbushe yale makundi ya rika ambayo kuna haja ya kuangalia kwa jicho la tatu, kwani kwa nyakati hizi makundi haya huongeza zaidi masuala ya ngono na mambo mengine machafu, tofauti na zamani ambapo makundi haya yalikuwa yanashauriana kuhusu upendo, usawa, haki na jinsi ya kujitegemea katika familia zetu. Jamii yenye kukiuka maadili mema ni rahisi kujiingiza katika vitendo viovu ikiwemo udhalilishaji na utumiaji wa dawa za kulevya. Vitendo hivi sasa, baadhi ya vijana wamekuwa na maadili yasiyofaa katika jamii, wanaacha tabia njema ya kupendana, kulindana na kuthaminiana, mambo ambayo yanaweza kudumaza maendeleo ya mila na desturi zetu za Kizanzibari. Ni kweli usiopingika kuwa vijana ndio mnaokumbana na changamoto nyingi katika maisha ambazo nyingine zinahatarisha ustawi wenu. Hata hivyo, pamoja na changamoto hizo, vijana mnahitaji kujitambua katika maisha yenu kwa kufuata maadili mema, mila na desturi zilizo nzuri ambazo zitawaletea heshima na kuthaminiwa katika familia zenu pamoja na jamii kwa jumla. Maadili na nidhamu kwa vijana ndio tafsiri ya pekee yenye mvuto na kujenga mwelekeo wa mabadiliko ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, ikiwa vijana wenyewe watajitambua na kujenga uthubutu. Ni rai yangu sasa kwa vijana wote kuzingatia utamaduni wetu na kuacha kuingia tamaduni za kigeni, hasa zile zinazokwenda kinyume na mila na desturi za Kizanzibari. Ni njia hii pekee ndio itayotupelekea na kutuenzi, kutupeleka kule tunakotaka kwenda, kujenga Zanzibar mpya ya uchumi wa buluu. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati na kuwapongeza tena washirika wa maendeleo wakiwemo UN Women, UNFPA, UNICEF, Save the Children, IOM, UNDP na UNESCO kwa kushirikiana nao kwa karibu katika kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Pia napenda kuzishukuru taasisi mbalimbali zikiwemo ofisi za wakuu wa wilaya, waandishi wa habari, viongozi wa dini, wasaidizi wa sheria, masheha, waratibu na wanawake na watoto wa sheria na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea na juhudi zao za kupambana na kadhia hii.
Wito wangu kwenu, kwa wazazi na wananchi kwa ujumla, kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 8 chini ya Mwenyekiti Dr. Hussein Ali Mwinyi za kuwahamasisha vijana wetu kujiunga katika vikundi vya ujasiriamali na kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa hili, zikiwemo za kutafuta riziki zao za halali pamoja na kushiriki katika michezo mbalimbali kwa faida ya afya zetu na kwa ajili ya kudumisha upendo, ushirikiano, urafiki na utamaduni wetu kwa ujumla. Kadhalika, nawaomba vijana kujiepusha kukaa vijiweni, kwani mara nyingi sana huwa ni mazalio ya vitendo vya kihuni. Ni muhimu kwa jamii, wazee na hata walimu wa skuli na vyuo vya Korani kusimamia ipasavyo malezi ya vijana pamoja na kwa pamoja ulezi unamhusu kila mtu kwa nafasi yake. Walimu, ndugu na majirani wana nafasi kubwa ya kusaidia katika malezi na utoaji wa miongozo kwa vijana na watoto. Ni vyema jamii kuwa tayari kukosoana na kushauriana ili kulinda maadili mema. Jamii yetu iliishi kwa utamaduni wa watoto wa mwenzio ni wako, na walezi walisaidiana katika malezi bila kulaumiana wala kugombana, jambo ambalo liliashiria kuwepo kwa maadili mema katika jamii zetu na kupunguza matatizo ya udhalilishaji. Ndugu washiriki, napenda nitumie fursa hii sasa kwa mara nyingine kuipongeza Wizara ya Afya kwa jitihada zao za kuendelea kupambana na ukatili wa udhalilishaji. Pia ninawaomba wanajamii na washiriki wote wa kongamano hili kushirikiana katika kuihamasisha jamii kuepuka tabia zisizofaa, hasa zile za kuwadhalilisha watoto, wanawake na wenye mahitaji maalum. Mwisho, napenda kusisitiza tena tushirikiane kwa pamoja katika kukuza maadili yetu na kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ili tuweze kurudisha heshima yetu ya Wazanzibar. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo sasa, napenda kutamka kuwa kongamano hili la vijana nimelifungua rasmi.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.